Tukaamua tupanue ili kuongeza usalama na watu waweze kupita kwa haraka, kuokoa muda. Katika kufanya hivyo, tumeandaa masuluhisho mawili, suluhisho la muda mfupi na suluhisho la muda mrefu. Katika suluhisho la muda mfupi, tutapanua barabara hii katika maeneo yenye kona kali. Maeneo hayo naweza kuyataja ni kilomita 47,470 na kilomita 47,860. Kati ya hizo kilomita kuna mita 390. Kilomita 52,400 mpaka kilomita 52,760 kwenye urefu wa mita 360. Kuanzia kilomita 52 mpaka 860 kwenda kilomita 53,170 kuna urefu wa mita 310. Kilomita 53.38 mpaka 53.63 kuna urefu wa mita 250 na kilomita 54.26 mpaka 54.55 kuna urefu wa mita 290. Jumla ya maeneo ambayo tutatanua kwa mita 5 ni kilomita 1.6. Mpaka sasa hivi tumeanza eneo la juu hilo. Pia katika suluhisho la muda mfupi tutaweka vioo ambavyo kule chini tumeshaweka vioo viwili kwa ajili ya kuangalia utendaji kazi wake ili tuweze kuagiza vioo vingine. Jumla tutaweka vioo 21. Katika suluhisho la muda mfupi pia tumepata mkandarasi ambaye anaitwa Mtuvila Traders Construction Company ambaye ameanza tulimpata tarehe 11 mwezi Januari na kazi na tenda tulitangaza tarehe 6 Disemba tukafungua tarehe 13 Disemba. Mkandarasi tumempata anafanya kazi hiyo kwa bilioni 6.4. Katika mradi huu shughuli ambazo tumepanga ni kuchoronga mwamba kama mnavyoona pale, anachoronga. Baada ya pale atatengeneza barabara vizuri, alafu tutaweka layer tofauti tofauti, ambayo ya kwanza inaitwa G15 itakuwa na unene wa 150. Itafuata G45 itakuwa na unene wa milimita 150. Baada ya hapo tutaweka zege kama mnavyoona pale, itakuwa na upana wa mita 5 kutoka ile sehemu tuliyochonga kwenda kule. Pia atajenga mifereji kwa ajili ya kuongoza maji na kuweka vioo kama nilivyoeleza mwanzo. Kazi ambazo amekwisha kufanya, mkandarasi ameandaa camp kama mlivyoona pale juu. Mkandarasi ameshaleta vifaa vyote kwa ajili ya kuchoronga na kufanya kazi hiyo. Mkandarasi pia amefanya survey ili kuweza kujua kazi, kiasi cha kazi kitakachofanyika. Pia ameweza kuainisha baadhi ya miamba ili aweze kuchoronga na kuweka vioo vya mfano. Suluhisho la kudumu, tumeshafanya usanifu, usanifu unaendelea, ambapo tuna mkandarasi anaitwa Advanced Engineering alisaini mkataba tarehe 2 mwezi wa 10 kwa gharama shilingi milioni 515,900,000. Katika mkataba wake atafanya vitu vifuatavyo. Kwanza ni upanuzi wa mlima ili kupata njia nyingi. Kwa tumepropose atafanya njia nne katika huu mlima, lakini atatuambia kwamba hiyo njia ni sahihi au sio sahihi. Kingine ataangalia kuna barabara ya mchepuo ambayo inatoka Mloa, Mifugo, Mlafu hadi Ilula kilomita 31. Ataiangalia inafaa. Pia tulipendekeza pia kuchoronga mlima, chini ya mlima barabara iweze kutokea kule. Kwa hiyo ataangalia hizi njia tatu tuone ipi ambayo itakuwa itatuletea value for money. Mpaka sasa mhandisi mshauri ameshakamilisha ripoti za awali inaitwa inception report, na tushampa comment tarehe 10 Januari na anazifanyia kazi ili aweze kuendelea na kazi.
Serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan imetoa hizo bilioni ngapi?
Bilioni 6.
Bilioni 6 haikuwemo awali. Kwa hiyo ni jambo la kama la dharura, rais amelisikia akaona azitoe hizo fedha kwa ajili ya kurekebisha barabara kwenye mlima wa Kitonga. Hebu tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo mimi kwa niaba ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi mkoa wetu wa Iringa nachukua nafasi hii kumpongeza kwa dhati Mheshimiwa Rais kwa sababu jambo hili ni jema, na kama mnavyoona ndugu zangu, kazi imeanza. Lakini ukiacha hii utatuzi wa muda mfupi kama injinia alivyotuambia, kuna plani ya muda mrefu ambayo hiyo itakuwa ndio tiba sasa ya moja kwa moja kwenye mlima wetu wa Kitonga. Magari yatakuwa yanapita wakati wote, njia hii ikikorofisha wanapita njia nyingine.